Majina yangu naitwa Michael Mangoi, natokea kampuni ya Tanalec, tuko Arusha. Tunahusika na kutengeneza vifaa vya umeme kama ambavyo amezungumza mgeni rasmi, kama transformer, panel, switch gears pamoja na distribution board. Sasa kabla sijasema tunachanga kitu gani, kuna jambo moja naomba niliseme. Wakati tunaingia hapa tulipata nafasi ya kutembelea wanapolala wanafunzi, lakini pia baada ya kutoka huko nikaja nikawaona wanafunzi wenyewe wanaolala huko. Kuna jambo moja alisema mgeni rasmi hapa kwamba ili ufanikiwe unahitaji kitu kimoja tu, nidhamu. Sasa naomba niboreshe hapo kidogo tu, mtanisaidia kama nitakuwa nakosea. Kwenye nidhamu, kitu ambacho nimekuja kukigundua, mtu msafi ni kiashiria kimojawapo cha nidhamu. Nimefika kule nikakuta mabweni masafi, nakuja naangalia na wanafunzi hapa ni wasafi, na hii naomba niwapongeze sana, haswa mkuu wa chuo, mkuu wa shule, niwapongeze sana. Ukiona mtu ni msafi ni kiashiria cha kwanza cha kwamba huyu mtu ana nidhamu. Na kwa hili naomba nimshike mkono mkuu wa shule. Hii naomba asidumbukize huku, ataiangalia baadaye. Kama nilivyotangulia kusema awali, tunatengeneza vifaa vya umeme na tumekuja na zawadi. Tumechangia distribution board mbili ambayo kila moja ina thamani ya dola kama 210 hivi. Kwa hiyo utaona ni kama jumla ya ukiconvert kwenye hela ya Tanzania ni kama shilingi 1,200,000 hapo. Lakini pia tuliweka cash kwenye akaunti yao shilingi 1,650,000, na nimekuja na Swift na nao pia ni mkabidhi mkuu wa shule.
Sasa nianze kutangaza fedha taslimu zilizokusanywa katika tamasha hili ni shilingi 44,663,500. Ahadi shilingi 7,369,000 kamili. Sisi wenye ahadi tujitahidi kuondoa ahadi hizi. Yaani vitu vilivyoahidiwa, material, hivi vifaa vya ujenzi ambavyo vimeahidiwa shilingi 7,172,000 kamili. Jumla kuu ya kazi yetu ya siku ya leo ni shilingi 59,204,500. Mwenyezi Mungu awabariki sana wote ambao mmenyosha mkono hapa. Sasa tuna mambo mawili. La kwanza ni sisi ambao tulioahidi kutimiza ahadi zetu, ikiwezekana mpaka mwisho wa juma lijalo tumalize hii kazi ya kutoa. Na la pili ni kwa kazi hii kuanza, tuone imeanza, ikianza itawatia moyo watu wengine, na wako wale ambao wamesema wakaribishwe site, kama yule mhandisi Chua, mumkaribishe kazi ikianza, aseme ambalo ameniahidi atasema. Asanteni sana kwa kazi nzuri.